Ndugu zanguni katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha akisema, a'udhu billahi minashaitani rajim, walanabluwannakum, na tutakupeni mitihani, bishai'in min alkhawf walju' wa naqs min alamwat walanfus wathamarat wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum almusiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na tutakupeni mitihani, tutakupeni mitihani bishai'in, kwa kitu chochote kile, minal khawf, kutokana na khof, wal ju', kutokana na njaa. Allah anasema kutokana na kupungukiwa kwa mali, kufiwa, kupungukiwa kwa matunda, vyote hivi Allah subhanahu wa ta'ala anasema atatupa mitihani bishai'in, kwa chochote hicho, ikiwa ni hofu, kufiwa, njaa, vyote hivyo Allah anasema tutakupeni mitihani. Lakini mwishoni anasema wabashiri sabirin, wabashirieni, wape bishara za kwa njema wale wenye kusubiri, watu ambao pindi wanapofikwa na madhara, pindi wanapofika na hii mitihani, wanasema hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye Mwenyezi Mungu tutarejea, kwamba hii mitihani imetoka kwa Mwenyezi Mungu na kwake yeye Mwenyezi Mungu tutarejea. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema hao sasa, ulaika, hao wenye kuwa na subra na mitihani pindi itakapofika, wana wao msamaha kutoka kwa Mola wao, wana wao rahma kutoka kwa Mola wao, lakini hao ndio wale ambao walioongoka. Kwa ndugu zangu katika imani, haya yote ambayo yanatupata, tunapungukiwa na fedha, tunapungukiwa na mali, tunapungukiwa na matunda, tunapungukiwa na vitu mbalimbali, tuna shida ya maradhi, tuna shida ya njaa. Hivi vyote ni mitihani. Kikubwa yule ambaye atakuwa na subira, huyu ndio ambaye atakuwa amefaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zanguni, tusikate tamaa na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Humu ambamo tunapita, basi tupo katika mitihani, tupo katika chumba ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutahini. Kwa hiyo tuwe na subira ili tupate yale malipo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia watu wenye kusubiri.